Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena kuwa naye dada yetu, si mwingine dada yetu Sukaina, ambaye siku ya leo insha Allah tupo naye katika studio zetu za Mahdi TV na anazidi kutudadavulia zaidi kuhusiana na wanawake wema haswa. Nadhani vipindi vingine nadhani tumeweza kuangalia kuhusiana na Bibi Khadija, na leo insha Allah tutaweza kuangazia kuhusiana na Bibi Fatima. Tunataka kumfahamu ni nani Bibi Fatima, sifa za Bibi Fatima zilikuwa vipi, na wewe kama mwanamke unaweza apply vipi sifa za Bibi Fatima katika maisha yako, unajifunza nini kupitia mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni jicho la Mtume. Insha Allah tukirudi kwake dada yetu Sukaina tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana dada Sukaina, ni furaha tena kukupata tena siku ya leo insha Allah.
Asante sana.
Na siku ya leo tunataka kuangazia swala zima la Bibi Fatima, ama anakuambia alikuwa na majina mengi sana, Bibi Fatima Zahra. Naam, insha Allah mchezo tunakuachia wewe. Naam.
Shukran, pia mimi nashukuru sana kwa hapa. Leo tunamwangazia Bibi Fatima ambaye ni mtoto au binti wa Bibi Khadija ambaye alikuwa mke wa kwanza wa Mtume, na tulizungumzia sifa za Bibi Khadija na kwa nini, lakini hatukusema kwa nini Bibi Khadija ndo the best wife kwa Mtume.
Naam.
Hiyo tunaweza zungumzia kidogo tu alafu tuendelee na Bibi Fatima.
Ndiyo. Naam.
Bibi Khadija yeye alikuwa mke bora kwa Mtume kwa sababu Mtume mwenyewe alisema katika hadithi yake moja, alisema kwamba huyu Khadija ni yani Mwenyezi Mungu hajanipa mke mwingine bora zaidi kama Khadija, sababu Khadija alikuwa na mimi wakati kila mtu alikuwa ananitoroka, wakati kila mtu alikuwa hataki kunisaidia, yeye alisimama na mimi. Wakati kila mtu alikuwa haniamini, yeye aliniamini. Khadija Mwenyezi Mungu ametujalia watoto na yeye wakati hakuna mke mwingine ambaye amejaliwa na yeye watoto. So yani hizo sifa chache tu zenye nimesema saizi zinaonyesha kwamba Bibi Khadija alikuwa mke bora kwa Mtume.
Naam.
Na pia Bibi Fatima ametokana na yeye na Bibi Khadija, yani ametoka kwake, ni mama yake. Na Bibi Fatima anaitwa Fatima Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yeah. Yeye pia ana sifa zake kama tu za mama yake, tuseme kwa mfano yeye alisimama na mume wake pia yeye Imam Ali alayhi salam, wakati watu walikuwa wanakataa walikuwa wamempinga Imam Ali, Bibi Fatima alikuwa anaamka anatembea usiku kwa nyumba za hao wanaitwa Muhajirin. Kwa nyumba zao alikuwa anatembea akiwauliza, je, Ghadir nyinyi hamkuwa, si nyinyi wenye mlikubaliana mkasema kwamba Ali ndo Amirul Mu'minin, leo hii mbona mnamhepa ama mnamkataa wakati nyinyi ndo mlikubali? Wengine pia walimsifu Imam Ali, walimpa hadi pongezi wakati wa Ghadir, wakampatia pongezi kwamba yeye ndo Amirul Mu'minin, alafu baadaye wakamwacha. So Bibi Fatima alisimama na mume wake mpaka mwisho, na wakati ambaye alikuwa anazunguka hapo ni baada ya mlango wake kuvunjwa, kupigwa, kuluzu mtoto, bado alisimama na mume wake. Unaona changamoto zake tuseme si kama ile ya Sheikh Abu Talib ambao wao walikuwa wanakaa njaa, lakini pia yeye alisimama na mume wake, same way mama yake alisimama na mume wake. Na pia wakati ambapo wakati walikuwa wamefunga, yeye na familia nzima nadhani walikuwa wamefunga, Bibi Fatima walikuwa wamekosa chakula nyumbani. Alafu Imam Ali akamuuliza, mbona hukuniambia kwamba hakuna chakula? Akasema, mimi niliambiwa na babangu nisikuitishe kitu ambacho huwezi. So yeye akanyamazia tu hivyo, akamwambia nenda kwa Mtume umwambie akusaidie, yani atusaidie sisi. Lakini yeye pia akaogopa kwenda kwa babake, hakuwa anataka labda kumuongezea kazi zaidi ama nini. Yeye akakaa tu. So Imam Ali yeye mwenyewe akaenda Mtume akamwambia hivi ndo hali yetu nyumbani, tuna kazi ni nyingi. Yeye alikuwa anamsaidia Imam Ali kazi hadi mikono yake sasa ikawa iko rough, imepata wounds.
Mm. Mm. Mm.
So Imam Ali alivyoona hivyo ndo akamtuma Bibi Fatima nyumbani kwao, yani kwa Mtume kuulizia kuomba usaidizi.
Mm.
Bibi Fatima yeye hakuenda. Imam Ali alivyoenda akaambia Mtume kwamba since Mtume walikuwa wametoka kwa battle wakapata slaves, so yeye alikuwa anataka slave mwenye atasaidia Bibi Fatima kazi za nyumbani. Lakini Mtume akampatia Bibi Fatima hiyo tasbih, tasbihatu Zahra, akamwambia mimi nitakupa kitu bora zaidi kuliko hata slave mwenye atakusaidia kazi, ambayo ukifanya hii itakusaidia na ni bora zaidi.
Mm. Mm. Mm.
So ndio hiyo tasbihatu Zahra yenye si huwa tunasoma kila baada ya swala.
Mm. Naam.
Na tunaambiwa hii tasbih yenye tunasoma ni yani, ukimaliza tu kuswali uisome, ina faida zake nyingi tu. Unaona kama Mtume alimpatia mtoto wake akamwambia kwamba hii hata ni beta kushinda huyo slave mwenye atakusaidia kazi, kumaanisha ina umuhimu mkubwa. Lakini sisi siku hizi tukimaliza kuswali ndo hao, unamaliza tu hivi kuswali, ushachukua simu umeanza kuscroll, nini imenipita nikiwa kwa swala.
Unainuka. Mm. Mm.
Ama umemaliza kuswali phew, umekimbia umeenda hata nani inaitwa salamu, ile kusalimiana, kuambia takabalallahu wenzako wapi.
Mm. Mm.
Siku hizi sisi tunafanya swala kama sijui ni imekuwa nini, kama kazi zenye kama vyombo, kuosha vyombo, sijui kufanya nini.
Mm. Ndiyo.
Ukimaliza unatoka, hata hutaki kuiangalia tena. Wakati swala inafaa kuwa a very important thing in our life, kwa sababu hii swala ni connection to Allah, na hii swala ndo inatusaidia sisi hadi kuwa na kuprogram our days, our day, yani daily programs.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukifanya swala yako vizuri, imagine hadi your daily programs zinaenda on time, kwa sababu hujachelewesha swala, yani inakupatia discipline we mwenyewe.
Mm.
Na hii swala, sorry tumeingilia kwa swala, lakini ni kwa sababu ya hiyo tasbih yeah, kabisa.
Mm. Ina nini inaungana nayo. Naam.
So unaona hii swala, watu wengine wanasema kwamba mimi nisiposwali siwezi lala. Wengine wanasema mimi nisiposwali, yani siku yangu haiendi vizuri.
Na kuna mwingine asiposwali anajihisi kama hayuko sawa kabisa, mpaka atakapotimiza ile swala ndo atasikia roho imetulia. Naam.
Lakini sasa kuna wengine waswali wasiswali, maisha yanaendelea tu vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mwingine anaweza kuwa anaswali swala hadi hizi mustahab zote anaswali, lakini haina any change in their lives.
Mm.
So hiyo swala pia tunafaa kuichange.
Mm.
Yeah, so swala yetu pia tuitengeneze iwe vizuri kama Imam Ali. Unaona Imam Ali yeye alikuja, the only time waliweza kumuua ni wakati alikuwa anaswali. Juu anajua akiwa hapo yeye hana nguvu, hawezi fanya chochote.
Ndiyo. Mm. Kweli.
Lakini sisi saa hizi tukistaka
Mtihani.
ni mtihani.
Mtihani. Ndiyo.
Huwezi sema eti mimi nitamuendea huyu akiwa anaswali.
Mm.
Mimi nitakuona hata kama anaswali
Mm. Kweli. Kweli. Wanakuambia hata mnyama ile amekuja tu, mtu asharuka ashafika maili 20. Naam.
kabisa. So sifa yake moja ni hiyo, kusimama na mume wake.
Mm.
Pia mwenyewe mashallah alikuwa ni kielelezo chema kwetu. Anasema yeye alikuwa ni kiini cha macho ya babake, wanahitaji ya qurrat ain wa babake.
Mm. Qurrata ain. Mm.
Babake alikuwa anamthamini, anampenda. Siku hizi ukiangalia watoto na baba zao wako hivi.
Ni watu ni kama mbingu na ardhi.
Ukisikia baba
Wengi hawapatani, haswa ikifika ni wazazi wa kiume. Hata utasema upande wa wazazi wa kike kuna afadhali, kwa sababu sana sana mama yuko hapo na wewe. Mama hapa na hapa anakujulia hali. Mama anakwambia anajua uchungu wa mwanawe ni nini. Ndio kina baba wanaofahamu huo uchungu wa watoto, lakini kuna ule umbali wa mtoto wa watoto na baba yao. Utakuta kuna gap kubwa, kubwa sana, na tukifananisha na malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa Bibi Fatima Zahra, ukiangalia uhusiano wa baba na mtoto ulikuwa ni wenye kuthaminika, na ndio maana alimpenda mwanawe kiasi kikubwa zaidi.
Kabisa.
Naam.
Ya, kama hapo ya katika mapenzi ya baba na mwanaye hivyo. Bibi Fatima yeye wanasema kwamba alikuwa anatembea kama mtume.
Mm.
Na baada ya kifo cha mtume unaona Bibi Fatima alikaa kitu kama sijui 45 ama 75 days.
Mm.
Ye pia akafariki. Wanasema kwamba watu wenye wanapendana hawapitani sana. Mmoja akienda huyo mwingine anamfuata tu direct.
Mm.
Anaonyesha mapenzi.
Mm. Mashallah.
Ya, na pia Bibi Fatima katika hijabu yake, inasemekana kuna wakati alikuwa sijui anaingia sehemu yenye Mtume alikuwa ama mtu alikuwa anamjia penye yeye yuko, lakini alikuwa kipofu wa kiume.
Mm.
Yeye alivyomuona akamwambia yani ajistiri, yeye mwenyewe Bibi Fatima akajistiri. So watu walikuwa wanashangaa wanasema, lakini huyu ni kipofu, hakuoni, hana macho eti atakuona venye uko, lakini akasema hapana, nahitaji kujihifadhi.
Mm. Mm.
Pia wakati alikuwa anaelekea kufariki akiwa kwa kitanda, yeye alisema inaitwaje, akitengenezewa this thing yenye inabebea maiti, si inaekwaga tu kwamba mtu anaekwa kwa ki flat surface and then anafunikwa.
Eh. Mm. Ndiyo.
Yeye alisema asifunikwe hivyo, aekewe kitu juu then ifunikwe, ndo imstiri mwili wake usionekane.
Mm. Mm.
So yeye alikuwa so keen on her hijab.
Mm.
Si kama sisi siku hizi unatafuta any way ya kustyle your hijab, unasema mi nataka style mpya leo niingie kimodern, la sivyo
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
nitaitwa mzee ama sijui nitakaa vibaya, watu hawataniona.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi siku hizi hatupendi hijab.
Hatupendi haswa nikigundua sana watoto wa Kiislamu tumetaka kujifananisha na Western culture the way iko. Ni kwamba sisi hatutaki kuhifadhi hijabu yetu kwa sababu hatujui umuhimu wake. Na hatujui kwamba siku tukirudi nyuma ama mtu kufikiria nyuma kwamba kulikuwa kuna Bibi Zainab, hijabu yake ilikuwa ni kila kitu ambaye alikuwa haonekani. Tukifikiria kuna Bibi Fatima, hata wakati wa kifo chake hijabu ilikuwa ni kitu ambacho ni muhimu kwake. Ni watu wengi ambao thamani hawakuweza kuifahamu thamani ya hijab ni nini. Nadhani ni vile kama tulivyosema, ni muhimu sana mwanamke kurudi na kusoma historia za hawa wanawake watukufu. Walikuwa ni kina nani? Hawa wanawake hijabu yao walikuwa wakihifadhi vipi? Maana utasikia wengine wanakuambia sijui hijab, it's a choice nini na nini, lakini mtu hajui umuhimu wake. Ni kama wanakuambia kwamba mwanamume anapotafuta mke hutafuta chakula ambacho kimefunikwa, hutamuona anatafuta chakula ambacho kimefunuliwa. Ni kwamba ile hijab, mwili wa mwanamke, kama wanavyosema mwili wa mwanamke aura, ukiangalia kwanza hii mikono hii ndo iko nje na uso wake, na miguuni hapo ni ya chini peke yake, huku kwengine kote kunafaa kuwe kumestiriwa. Lakini ni wachache ambao wanafahamu hilo, na mwambie mtu siku ya leo, nenda umwambie Sukena, mimi nimekuja nimekuona una hijab ama umevaa tu kitu ambacho hakieleweki ama umevaa kitu ambacho labda hakifai, alafu nikwambie inafikia mpaka nyakati ambapo hatuwezi ambia mtu kuvaa hijab, maana mtu atakwambia ni choice yangu, ni mimi mwenyewe najitafutia, kwa hivyo wewe hakuna vile utaweza kuniambia nifanye nini.
Kabisa. Lakini pia ndio kwanza msichana anavyolelewa kutoka hapo. Kuna wengine wenye wanalelewa na hijab kuanzia tu kitambo. Yaani akishakuwa mdogo unaona mtoto ashavalishwa nani jilbab.
Kweli. Mm. Mm.
Kichwa chake hakijawahi onekana.
Kweli.
Lakini sasa akishakuwa mkubwa huko ndo anaenda sasa mambo yake, akiingia high school ama university ama hata primary siku hizi watu wanaharibikia tu hapo.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Ukimwambia mtu vaa hijab anaona tu labda wengine hatuelewi hijab ni nini. Mtu anaona akishafunika nywele ndo basi yeye amestirika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hawajui. So tunafaa kujua umuhimu wa hijab, kwa sababu kama hiyo situation ya Bibi Fatima ambaye nani kipofu ameingia lakini yeye akajistiri, inamaanisha hijab ni more than nani vitambaa ama sijui mabuibui machador.
Kweli. Mm.
Buibui ni, I mean, naitwaje, hijab ni more than that.
Mm.
Tunafaa kuelewa hijab kwa ndani. Hijabu inatustiri sisi kivyovyote, yani inatustiri na mambo mengi, kwa sababu si wanawake tu wana hijab, pia wanaume wana hijab.
Kweli.
Na hijab pia ni za aina nyingi.
Mm.
Kuna hijab ya macho, ya mdomo, ya masikio, kwamba kutokusikiza mambo mabaya, hiyo pia umejipea hijab.
Mm. Mm.
Kutokuangalia chochote tu kenye wewe unataka, hiyo ni hijab ya macho.
Mm.
Mikono pia kuizuia kwenda kufanya mambo ambayo hayaeleweki ni same.
Mm.
Miguu, yani tuna hijab za kila aina kabisa.
Ndiyo. Naam. Naam.
Kwanza haswa katika hii, I mean hii karne ambapo tumefika, yani kila kitu saizi kina tu nuksi zake hapo ndani, ushetani wake ndani yake.
Kweli.
Ukienda huku unashtukia tu hivi. Kwa mfano hizo zinaitwaje, kama shule ambazo wakati mwingine wanakata Waislamu Wajistiri, unaambiwa tu wewe vaa mtandio uko sawa.
Mm.
Ama skirts saizi unajua skirts zinafika hapa chini ya magoti, unaambiwa eti wewe uhitaji kuvaa trouser, unatuharibia uniform.
Mm. Mm.
So Waislamu pia tunafaa kupull up our socks tu tusisitize hii hijab kila mahali, ndo watu wengine pia ambao si Waislamu waelewe kwamba hii hijab yetu hawezi compromise, waseme eti leo wewe unaweza vaa tu trouser usivae mtandio juu utatuharibia uniform, ama wewe fanya hivi usifanye hivi.
Mm.
Dini yenyewe tunaitia nuksi, hijab hivyo hivyo kidogo kidogo, ndo hivyo tunaenda tukiharibu dini.
Mm.
Unasema kuna wakati, yani wakati Imam Zaman atadhihiri kurudi, dini ambayo yenyewe atakuwa anasema Waislamu wenyewe ama maulama wakubwa wenyewe watakuwa wanampinga, wanasema hii si dini, ni venye sisi dini yetu tumeiharibu sana, yani tumeibadilisha, tumeichanganya na kila kitu.
Kabisa. Mm. Kweli kweli kweli. Shukran sana Dada Sukaina katika awamu hii. Natumai tukirudi tutakuwa na mengi na mengi zaidi kuweza kuongelea, na kama ulivyosema kwamba siku hizi nadhani watu wanafanya dini ikuwe ngumu, na ni kwamba dini ni rahisi, lakini ukifuata kwa utaratibu wake ni rahisi zaidi, sio kama vile watu wanavyofahamu.
Sana.
Shukran sana Sukaina.
Karibu.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na dada yetu Sukaina umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na Bibi Fatima, na pia tumeweza kugusia miongoni mwa sifa ambazo Bibi Fatma ameweza kuwa nazo. Ukiangalia sifa ya kwanza, pia alikuwa na hijab, ni mwanamke ambaye alikuwa na stara zaidi. Naam, na mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho UpeowaAsubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, nadhani tumetoka kupiga tama la maji angalau kidogo tuweze kuweka koo zetu vizuri. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kuangazia masuala mengi na mengi zaidi, haswa kuhusiana na Bibi Fatima, na tumeweza kufahamu pia sifa ambazo alizokuwa nazo. Mojawapo ni sifa ya kumtii mumewe, mojawapo pia nyingine alikuwa sapota wa mumewe. Hii inakupa karakta ya kwamba wewe mwanamke katika hii jamii, je, unamthamini mume wako ama unamsupport mume wako pale watu labda wanapomtenga, ima ni familia ama ni kina nani, wewe unamsupport vipi mume wako? La pili akaweza pia kuangazia ni swala zima la hijab. Hijab unaichukulia katika kiwango kipi wewe kama mwanamke? Bibi Fatima alikuwa mwanamke ambaye anaweka hijabu yake vizuri. Bibi Fatima alikuwa mwanamke ambaye anatunza hijabu yake vizuri. Wewe kama mwanamke umejiuliza sifa ambazo alizokuwa na Bibi Fatma, najua hatuwezi fikia zote, lakini je, uko nazo kadhaa? Na tukielekea kwake dada Sukaina, tutaweza kufahamu mengi mengi zaidi kuhusiana na sifa ambazo Bibi Fatima aliweza kuwa nazo. Naam, karibu tena.
Katika kuzaliwa kwake Bibi Fatima inaonyesha kwamba yeye atakuwa mtu wa maana sana katika hii jamii, sababu yeye kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa maajabu tuseme, ama miujiza, yani sijapata the right word for it, lakini maajabu, miujiza hivi, yeah.
Naam. Naam.
So Bibi Fatima wanasema kwamba nuru yake ilikuwa hata kabla ya Adam kuumbwa, Nabii Adam kuumbwa, sababu Nabii Adam mwenyewe wakati yeye na Bibi Hawa walikuwa wanaomba msamaha kwa ajili ya kenye walichokuwa wamefanya, yeye anasema kwamba mimi niliona milango ya pepo ina majina fulani, so nikaona kama pepo zinaitwa haya majina, inamaanisha haya majina yana umuhimu, so mimi nikatumia hayo majina kuomba msamaha, na majina hayo moja wapo ilikuwa ni Fatima.
Naam. Naam. Mm. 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 Naam. Mm. Naam. Fatima. Naam.
Naam. So yeye nuru yake ilikuwa hivyo, na nuru yake ilikuwa before Adam.
Naam.
Before Adam aumbwe, na Adam mwenyewe ndio huyo ameelezea hivyo.
Naam. Mm.
Na pia kuzaliwa kwake Bibi Fatima ilikuwa wakati ambapo Mtume before wamconceive, Mtume aliambiwa atoke 40 days akae mbali na mke wake.
Mm.
Akamwambia Bibi Khadija. Bibi Khadija akamuuliza kwa nini, akasema hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na sasa Bibi Khadija akakaa kando, na yeye pia Mtume akaenda kwa nyumba ya wazazi wa Imam Ali, akakaa huko for 40 days.
Naam. Mm. Naam.
So siku ya 40 alipofika akaletewa tende na matunda, na sikumbuki majina hayo matunda. Akaletewa hayo matunda akala, alafu akaambiwa Usiswali kwanza, nenda kwanza kwa Khadija.
Mm.
Na mazoea ya Mtume ilikuwa ni anaswali kwanza ndo anaenda kwa Khadija.
Mm.
Lakini this time akaambiwa na Mtume, ni Jibril mwenyewe alikuja akamwambia haya maneno, akampatia hayo matunda na akamwambia hivyo kwamba hii ndo amri ya Mola wako.
Mm. Naam. Naam, naam.
So yeye alipomaliza kula akaenda kwa Bibi Khadija, na hivyo ndo alimconceive Bibi Fatima.
Mashallah.
Na pia kuzaliwa kwake ndo hivyo kama tulivyozungumzia wakati wa kumwelezea Bibi Khadija kwamba wakati yeye alikuwa anazaliwa watu wengine waliletwa ambao hawakuwa katika hii dunia. Yaani walikuwa zamani lakini huo wakati hawakuwa, wakaletwa tena kuja kumsaidia Bibi Khadija, kuonyesha kwamba kiumbe ambaye anazaliwa ni wa muhimu sana, kwa sababu baba yake mwenyewe tunamjua ni nani, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hayo. Na ni mama yake naye ndo huyo Bibi Khadija ambaye sifa zake tumezungumzia.
Khadija, naam. Hakika.
Yani familia yao pia yenyewe tunajua, unaona kama Abu Talib ambaye ni anko ya Mtume na Imam Ali ambaye ni imamu wetu wa kwanza alayhi salam, yeye pia tunaona yeye ndo mume wa Bibi Fatima, kwa sababu yani inaonyesha tu ukubwa wa huyu mwanamke na ni mwenye alikuwa anaheshimika sana.
Mm. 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 Mm.
Pia kuna sehemu nyingine nasema, kuna hadithi moja yenye inasema ni Mtume ama ya Mtume anasema kwamba alikuwa anaambia Ali ama ni Mwenyezi Mungu, sina uhakika kuhusu hii hadithi, alikuwa anasema kama si Fatima msingeumbwa.
Mm. Mm.
Lakini hiyo hadithi iko na, mnaweza itafuta muiweke hapa chini, ya inaongelea tu hivyo kama si Fatima wasingeumbwa.
Mm. Mm.
So hiyo inaonyesha umuhimu wa Bibi Fatima katika maisha yetu. Na pia Bibi Fatima tunaona katika hiyo, tukizungumzia mambo ya Fadak na venye alikuwa anapigania haki yake na haki ya mume wake.
Mm. Mm.
Wakati alikuwa anafariki, alikuwa anaelekea kufariki, ashapata hayo majeraha nini, alikuwa na swali ni kuna mtu alikuwa ana narrate hii hadithi, anasema kwamba nilimsikia Bibi Fatima akiomba dua, alikuwa analia.
Mm.
Na wakati alikuwa analia hakuwa anajililia nafsi yake, alikuwa anatuombea sisi msamaha.
Mm. Kweli.
Anasema yeye Mwenyezi Mungu wasamehe au mashia wetu wanaotufuata, wenye wanatufuata sisi na hao wanaowafuata wao, yani wapenzi wa Ahlul Bait na wapenzi wa wapenzi wa Ahlul Bait.
Mm. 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 Mm.
Akatuombea istighfar wakati yeye ndo alikuwa amedhulumiwa wakati.
Mm.
Wakati yeye alikuwa anakimbia huku na huku kuambia watu huyo ni Ali, mnamjua Ali ni nani.
Mm. Mm.
Hakuwa anakimbia kwa sababu ya Imam Ali ama ya nini. Alikuwa ye tayari yuko sehemu nzuri, anajua njia yake ni gani.
Mm.
Lakini alikuwa anakimbia hivyo kutuhurumia sisi wengine wenye tuko huku, sababu sisi ndo tulikuwa tunaenda kuharibika, kuharibikiwa na mambo, sababu tukishaenda hivi watu Waislamu waende sehemu nyingine waachane na Imam Ali, ni ulimwengu ambao yani sisi wenye tunafuata baadaye ndo tutaathirika, na ukweli tumeathirika saizi hata ukiangalia.
Mm. Naam. Ndiyo. Sana. Sana.
Sasa yeye hiyo huzuni yake, kulia kwake, huku kuhangaika kwake kote kulikuwa ni kwa sababu ya wafuasi wa Ahlul Bait, si hata kwa ajili yake mwenyewe. Na pia alikuwa anapigania hizo haki ya Imam Ali kwa sababu Ali alikuwa ni nani, imamu wa zama zake. So alikuwa anafanya wadhifa wake kama mke na wadhifa wake kama pia mfuasi wa imamu wake wa hiyo zama.
Mm. Mm.
Yeah, so hiyo pia inaonyesha kwa sababu huko venye alizaliwa inaonyesha utwahir wake. Yeye alikuwa ni mtu tahir, ametokana na sehemu yani na wazazi wenye ni watukufu.
Mm. Mm.
Pia yeye ameendelea hivyo hivyo, na unaona alhamdulillah saizi hata ukitaja kuomba dua unaweza sema ukitumia nani majina ya maimamu na pia Bibi Fatima, tukielezewa mambo mengi kumhusu, alhamdulillah tuko pahali pazuri.
Mm. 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 Naam.
Hijab, yani hatuwezi sema sisi wanawake hatuna role models kwa sababu wako wengi.
Sana.
Na pia kutokana na yeye ndo nahitaji ni naslama generation ya maimam imetokana na Bibi Fatima, sababu hao watoto wengine wa Mtume nadhani walifariki.
Mm.
So Bibi Fatima ndo alibakia na yeye akaendeleza kizazi. So watoto wote au maimamu wote wametokana na Bibi Fatima, Fatima na Ali.
Mm. Mm.
Wanasema hii huko kuzaliwa ndio hivyo tushamalizana nayo. So Bibi Fatima alipokuwa anaolewa Watu wengi walikuja kumposa yeye pia kama mama yake.
Kweli. Kweli.
Walikuwa wamekuja kumposa kina au wakubwa tu wa Waarabu bado wanakuja kumposa. Wengine Mtume alikuwa anawakataa tu hivi macho, anawaambia hapana, huyu ni mdogo, achaneni naye, atoshani. Lakini ilipofika kwa Imam Ali, Imam Ali mwenyewe hakuenda kwanza kumposa. Akaulizwa, wewe unasubiria nini, mbona we huendi? Yeye akanyamaza tu, akaambiwa haya basi, kama unataka ndo hiyo. Yeye akasema kwamba mimi saizi ndo huyu ndio, hata mimi naweza taka kuposa lakini sina chochote.
Ndio.
Mtume akamwambia we una nini? Yeye akasema mimi nina upanga wangu, nina shield na farasi.
Ndio.
Akasema, Mtume akamwambia kwamba tumia hiyo farasi kutafuta income. Tumia upanga wako kupigania dini yako. Na hii shield yenye uko nayo iuze, then utafanya nini?
Ndio.
Hii ndo utampatia binti kama mahari yake.
Ndio.
Na akaiuza akampa hiyo kama mahari. Bibi Fatima wakati wa hiyo harusi yake, but I think kuna mtu alikuja kumuomba, yani kuna mtu alikuja kuomba usaidizi hapo. Yeye alikuwa already na nguo yake ya harusi. Wakati huyo mtu alikuja kumuomba usaidizi, Bibi Fatima akatoa hiyo nguo akampa. Mtume alipokuja kumuuliza ile nguo iko wapi, akasema kuna mtu alikuwa anahitajia nikampa. Sasa wewe jiulize saizi unaweza kweli nguo yako ya harusi umeitafuta sijui wapi?
Wachache. Hata si ati ni wachache. Nadhani ni ngumu. Mtu anaona labda ametulia bei, ni nguo yake ama nini, lakini haizi fikiria kwamba kuna mtu anataka usaidizi akampa. Ni wengi sana wako na moyo wa kujitolea, na hiyo ni sifa ambayo naona imejitokeza kwa Bibi Fatma. Sifa ya kujitolea, sifa ya kutoa. Ni kama vile wanakwambia pia mojawapo ya sifa yake ilikuwa kwamba ndio charity nadhani. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kutoa, si mtu wa kubania.
Kabisa.
Na ni vitu ambavyo vilikuwa vinampa pia neema yeye mwenyewe. Naam.
Kabisa, ni kama tu mama yake huko mwanzo. Unaona Bibi Khadija yeye alipeana mali yake yote kwa ajili ya Uislamu, na ndio huyu Bibi Fatima naye ameamua kupeana nguo yake ya harusi.
Ndio.
Unaona kuna inaitwaje, wanafanana familia wako taitaje?
Yaani ni watu ambao wanaendana, watu ambao ndio.
Wanafanana. Yaani unaweza sema tu like mother like daughter.
Ndio.
Lakini siku hizi unaweza sema eti ukisema hiyo like mother like daughter inakuwa ina negative way.
Ndio. Kwa sababu utaangalia labda mama ako na tabia hizi na mtoto ako na tabia hizi.
Mamake hivi.
Ndio maana vile nilivyosema wanakuambia nasaba ni bora, ama chagua mke ambaye unajua, ama chagua mke bora sio bora mke, ama chagua mume bora sio bora mume, kwa sababu zile akhlaka ambazo nyinyi wazazi mko nazo ndo akhlaka ambazo wale watoto watapatwa kurithi.
Kabisa.
Ima ni wao wenyewe waharibike ukubwani, maana wanakuambia mumunye mumunye uharibike ukubwani. Ndo kama hivyo watoto wa siku hizi unawalea vizuri na maadili, wanapofika ukubwani, wakisha join shule, wakisha join university ni nini, wanaenda zile tabia wanazipoteza. Kwamba mimi nimetoka katika background fulani, malezi yangu nayaacha mahali fulani. Mtu afikirii kwamba haya malezi mzazi wangu alonipa, haya malezi je, alonipa mimi yatanifaidi huko mbele? Ni wengi nadhani wanasahau kuhusu hilo.
Naam. Ndio hapo sasa bado tu hapo kwa Bibi Fatima. Kwanza baada yeye kufariki, Ummul Banin si aliolewa, ambaye alikuwa mama ya Abbas. So yeye Ummul Banin aliwalea watoto wake katika, yani kwa mapenzi ya Bibi Fatima. Na ndio unaona hao wavulana wake wote walienda kumsaidia Imam Hussein, sababu alikuwa na mapenzi ya Bibi Fatima.
Kweli. Kweli.
Wote walimsaidia Imam Hussein. Na pia yeye alivyoambiwa kwamba Ummul Banin alivyoambiwa kwamba wanao wamefariki, yeye hata hakuuliza wangapi, nani na nani, aliuliza tu na Hussein yuko vipi.
Kweli.
Alirudi tu kwa Hussein, na huyo juu huyo ndo alikuwa imamu wake wa zama.
Ndio.
Ni sisi tujue kwamba imamu wetu wa zama ni nani na tunafaa kufanya nini, tuna majukumu gani kwake.
Kweli.
Isije baadaye hivyo imam aje adhihiri alafu sisi hata hatuelewi, sisi ndo tuwe mstari wa mbele kumpinga yeye.
Kweli.
Kama unakumbuka nilivyosema mwanzo kwamba imam akitokea saizi sisi ndo tutakuwa Tunampinga wa kwanza, tunamwambia huu si Uislamu, kwa sababu Uislamu ni wenye sisi tumezoea.
Ndiyo.
Saa hizo tunasahau yeye ndo imam, yeye anajua. Sababu hiyo ni mahaba ya Ahlul Bait tunafaa kuwa nayo. Ukiwa nayo itakuwa hivyo, yatakusaidia wewe kuchoose the right path, kwa sababu Imam Zaman akitokea hatatokea peke yake, wengine pia watakuwa washajitokeza wakasema mimi ndo imam.
Kweli. True. Kweli.
Ya watakuwa sijui ni wa 12 ama ni wangapi.
Kweli.
Sasa wewe kupata imam ni yupi, hayo mahaba ya Ahlul Bait unafaa kuwa nayo ya halisi kabisa. So yeah, tunahitaji, na Bibi Fatima ndo chanzo cha hizi vitu zote. So ukimpenda Bibi Fatima, umpende Imam Ali, na wewe na maimamu wote utakuwa.
Kweli, kweli. Ndio maana wanasema ni vizuri sana unapomaliza kuswali unatuma salamu. Ni vizuri sana kuwafahamu maimamu wako 12 ni kina nani, na ukiweza kuwafahamu itakuwa vizuri sana wewe zaidi. Hata unapomaliza swala zako, ukishamaliza kuswali una send the salutations towards the Ahlul Bayt, inakuwa kitu kizuri sana insha Allah.
Yeah.
Tukiweza kumalizia, maana naona muda nao umeyoyoma, sijui kama kuna la mwisho unaweza kusema insha Allah.
Hivyo tu kwamba tujue huyu hawa wanawake watukufu ambao walibashiriwa pepo ni kina nani, tuwasome kwa sababu hatujazungumzia mengi sana.
Ndio.
Tumewataja tu juu juu na kupitia tu vitu ambavyo tumeweza kupitia, lakini tukiwafuatilia si wenyewe na tusome kabisa, tusome hiyo historia yao.
Ndio.
Uzuri si eti ni kitabu kenye unafaa kusoma and then upate ufanye mtihani.
Kweli.
So unaweza jisomea tu wewe mwenyewe, ama pia ufunze wanao ama sister zako mkiwa tu mmekaa pamoja, badala ya kwenda kuongelea mambo hayaeleweki, mnaweza pia kufundishana, kuelezeana Bibi Fatima alikuwa hivi, yeye alikuwa ni nani, aliolewa na nani.
Kweli. Naam.
Sababu pia katika hiyo harusi yake kuna mambo mengi yalifanyika, unfortunately hatujaongelelea sana.
Naam, naam, kweli.
Lakini tunafaa kuwajua na tujue role models wetu ni kina nani.
Naam, shukran sana Sister Sukaina, hakika ni furaha na nimefurahi zaidi. Najua tulikuwa tuko na mengi ambayo pia tumeacha na ni mengi ambayo tunafaa kuangazia haswa kuhusiana na Bibi Fatima, maana tunaangalia ako na historia ndefu sana kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, ako na historia yake sana. Lakini kwa siku ya leo insha Allah ningependa tumalizie hapo kwa sababu ya muda, naona umetupa kisoga. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye dada yetu kipenzi chetu Sukaina ameweza kutuelezea zaidi kuhusiana na Bibi Fatima. Ni mengi ambayo hatujaweza kuongelea ama kuangazia mpenzi mtazamaji, lakini ni kuache na swali, wewe kama mama nyumbani, je, unakaa na mwanao wa kike umuelezee sifa za hawa wanawake tukufu? Je, akhlaq ulizonazo ungetamani mwanao nyumbani awe nazo? Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.